Swali la leo.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban, swali letu lililokuwa mezani leo ni swali linalosema, je, maiti anaweza kurudisha salamu ya mtu? Yani wewe ukipita kaburini ukamsalimia maiti, assalamu alaika ya fulani, je, anaweza kujibu salamu? Anaweza kurudisha hiyo salamu? Taban, jawabu, anao uwezo wa kurudisha salamu, hakuna mushkeli wowote, na ndiyo maana tunazo hadithi nyingi tu na ushahidi mwingi kwamba Mtume ametufunza namna ya kuwazuru wafu, na tukifika tuwasalimie, assalamu alaikum ya ahla diyar. Kwa hiyo wangekuwa ni watu ambao hawezi kurudisha salamu, tusingewasalimia. Na kulitilia nguvu hilo, naomba tusome hadithi aliyoipokea Ibnu Abdul Barr, lakini vile vile ameisahihisha Abdul Haq kama ilivyo kwenye kitabu cha Ahkamu Tamanni lmaut cha Sheikh Muhammad Ibnu Abdul Wahhab, muasisi wa dini ya Wahabi, na vile vile kwenye kitabu cha Iqtida cha Ibnu Taymiyyah. Wamenakili hadithi hawa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema hakuna mtu yoyote anapita kwenye kaburi la ndugu yake alikuwa anamjua wakati alipokuwa hai, alikuwa akimjua wakati alipokuwa hai duniani, akamsalimia, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamrudishia mtu yule roho yake ili aweze kuirudisha salamu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo kumbe, unapopita kwenye kaburi la ndugu yako ukamsalimia, ha? Umepita kwenye kaburi la Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi ukamwambia assalamu alaika ya Sheikh Muhammad Ayub, Mungu anamrudishia roho yake, anajibu salamu yako. Umepita kwenye kaburi la Sheikh Hasan bin Amir Ash-Shirazi, assalamu alaika ya Sheikh Hasan bin Amir, Mungu anamrudishia roho yake, anakujibu. Allahu akbar! Maneno makubwa na maneno mazuri. Naomba tuisome hadithi kwa Kiarabu. Ma min rajulin yamurru ala qabri akhihi kana ya'rifuhu fi dunya fayusallimu alayhi illa radda Allahu alayhi ruha hatta yarudda alayhi salam, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.